Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Harmonize kipindi anatoka WCB Wasafi, moja ya nguvu kubwa au tuseme nguzo yake kubwa ambayo ilimpa jeuri ya kutoka pale WCB Wasafi ni Sarah.
We.
Sababu hata ile gari ambayo Harmonize ambayo gari yake ya kwanza yenye thamani anayoendesha, ile gari yake ya kijani ya kufunuka nini ile. Ile gari anayoendesha Harmonize ile iliagizwa na Sarah. Ushaona ile gari kutoka nchi hii, ile gari ilitoka South Africa. Aliagiziwa brother mmoja anaitwa Faisal Ibrahim ambaye alikuwa anaishi South Africa, ndo wasanii wengi wa WCB gari sometime wanaagiza kwake, anaitwa Faisal Ibrahim, anakaa Temeke. Na ile gari Harmonize alikuja kuifuata Temeke, tena siku alikuja yeye na Rayvanny Viva ni boy.
We.
WCB Wasafi ya ndo ile gari ya kufunuka kipindi kwa hajaibadilisha rangi ilikuwa ni nyeusi.
Ile gari ya kufunuka
Na ndo gari ambayo ilitumika kumbeba Rayvanny kipindi anachukua tuzo ya BET kutoka airport kwenda Clouds Media pale group mwaka 2016. Tunatoka pale airport, Rayvanny kabeba BET, tunaenda mpaka Clouds Media. Gari iliyotumika kumbeba Rayvanny ndio ile pale gari ya wazi. Sasa Harmonize alipotoka pale WCB ndio ile gari ikaja ikabadilishwa rangi, ikabaki rangi ya kijani, kutoka kwenye rangi nyeusi kaenda kwenye rangi ya kijani. Ya nakupa hizo za ndani ambazo wewe mwenyewe ulikuwa huna. Ile gari ilikuwa ni nyeusi. Sasa Harmonize ndo akaibadilisha rangi. Kwa alichokifanya sasa Sarah anakuja kudai mali zake. Sasa mali zake ni pamoja na ile gari ya kijani, Kajala 1, Kajala 2, anachukua kila kitu, hadi tattoo ni za Sarah, kwa sababu hadi tattoo alizochora si hela ya Sarah zile. Kwa Harmonize kilichobaki pale anabaki yeye na ndonya zake.
We.
Anabaki na ndonya tu. Kwa sababu akishachukua kila kitu hadi tattoo zile, sasa Kajala atabaki kufanya nini sasa?
Kajala
Atabaki kufanya nini? Sarah inabidi apatiwe chake.
Apatiwe haki yake.
Kwamba mashamba alionunua ya mpunga huko Mtwara, sijui mabonde nini nini, vyote avirudishe. Bwana hana kitu kiukweli.
Sarah amekuja kukomba kila kitu.
Kaja kukomba kila kitu. Sasa sijui nini kitatokea na sijui atapata wapi tena msaada. Kwa sababu anaenda kuchukua pale hadi ni ndala zile za kuogea alinunua Sarah.
We.
Ndio nakupa hizo. Hadi ndala anazoogea huko kwake huko. Ni alizinunua Sarah. Hana maisha. Yaani kaisha.
Unaona?
Kwani kilichobaki sasa hivi yule anaitwa muomba Mungu. Endapo maamuzi akatokea kwamba bwana sheria au haki ipo upande wake, basi atadhalilika sana. Atadhalilika sana.
Harmonize.
Sababu sasa tunaona mara anafanya vitu vya ajabu ajabu, mara lumazi za uongo na kweli, mara juzi usimuona Tundamani, oh sijui Harmonize kanipa milioni 10 sijui nini. Milioni 10 gani Tundamani upewe na Harmonize? Milioni 10 gani? Akati mwenyewe hiyo milioni 10 pamoja Harmonize kuishika mara mwisho ni 2018 ipo WCB. Ndio milioni 10 pamoja Harmonize anashika.
Ati?
Milioni 10 ya pamoja Harmonize anashika. Ya pamoja hii milioni 10 yangu ya pamoja. Kipindi ipo Wasafi 2018. Toka alivyotoka Wasafi Harmonize hajawahi kushika hela ya pamoja. Kila kitu anachofanya ni hela za Sarah na mikopo. Hela za Sarah na mikopo ya benki basi.
Kwisha.
Kwisha habari yake. Ukiona Harmonize kafanya chochote ni hela za Sarah na mikopo. Hata hizo Kajala 1 and Kajala 2 ni mikopo ya benki na kuna makesi, kuna madai kibao benki kwa nadaiwa.
We.
Ya nakupa hiyo.
Majigambo yale yote.
Hamna kitu. Wewe kuna Harmonize anaposti bwana hii gari yangu, hii nyumba yangu. Toka WCB na gari gani ya kifahari? Gari na witi nayo ndio hiyo ambayo nunua Sarah kipindi WCB. Kajala 1 and 2 ndo gari zenye thamani kidogo zenye hela ambazo pale kwa Diamond WCB gari kama zile anaendesha mfagia ofisi pale. Kwa sababu zile Diamond kashavuka kumiliki gari kama zile, gari za bei rahisi zile. Lakini bado kaenda kukopa benki ili ampe Kajala. Na Kajala sio kama kapewa, tuseme naye kakopeshwa, aoneshe kadi ambazo zile gari zinasoma Kajala Frida sijui nani. Hakuna jina lake. Ile ni mikopo ya benki na majina yasomi jina la Kajala.
Lakini watu wanasema kwamba kwa nini mwanadada Sarah amekuja kushitaki, amekuja kwenda mahakamani wakati huu? Miaka yote Sarah alikuwa wapi mpaka ameamua kwenda mahakamani wakati huu?
Yule ametumia msemo wa Kiswahili. Ushaona? Mfadhili, yani kwamba siku zote mfadhili bora mfadhili mbwa kuliko binadamu atakuuzi. Mfadhili mbuzi, binadamu atakuuzi. Kwa hiyo alimfadhili binadamu sasa kamuuzi. Sasa kaja kukumbuka jioni bora angemfadhili mbuzi. Kamfadhili binadamu kaja kamuuzi. Kamsaidia vitu kibao. Alikuwa eleweki jamaa yetu, alikuwa hana mbele wala nyuma.
Kamfadhili, kamfanya vitu vikubwa kwenye maisha yake, lakini alichoambulia Sarah ni matusi, dharau na kebei. Anachotakiwa kufanya Sarah akamdai kila kitu, na ndio maana mwenyewe ashastuka kwamba hapa ninapoelekea kubaya. Ndio maana juzi kati aliposti sijui Insta story yake, sijui tarehe ngapi, sijui tunaaga sijui baadhi ya wasanii, kashajua kwamba bajeti sasa inaenda kushuka. Sasa mfano kama huyo Ibra pale Konde Gang, mimi hakuna alichonizidi, labda kanizidi zambi tu.
Ati?
Ibra wa Konde Gang alichonizidi mimi, labda kanizidi zambi. Tukisema bwana twende tuoneshe tunachomiliki kwenye akaunti za benki, mimi na Ibra, Ibra mimi kanizidi zambi. Nakupa hiyo blaza, mimi na Ibra wa Konde Gang tutoke mbele tuoneshe hela tunazomiliki benki, mimi na Ibra. Ibra kanizidi zambi. Kanizidi zambi tu, hakuna kingine alichonizidi. Kwa sababu nguo anazovaa ni za bure, za kuomba kwenye maduka. Yaani wanakuja wasanii, tunakupa siri, wasanii kibao bongo. Nguo anavaa bure, wanakuja naomba omba, bwana nipe nguo, sio na show, sio na interview ni nini. Alafu akishatoka hapo nenda kujiedit. Oh, nguo nimenunua milioni 10, nini nini. Nchi hii msanii anaivaa nguo za bei ni wachache, hawafiki hata 10. Nikikutajia nchi hii wanaovaa nguo za gharama kubwa hawafiki hata 10.
Wasanii
Wanaovaa nguo za bei hawafiki, na hata kama akivaa nguo za Kariakoo ananunua kwa hela yake. Nchi hii hawafiki hata 10. Wengi ni waomba Mungu tu. Ndio nakwambia wengi ni waomba Mungu. Ndio maana nikakwambia hata huyo Ibra huyo, ukija kuniweka mimi na Ibra, ukitushindanisha tuna kiasi tunachomiliki benki. Ibra mimi kanizidi dhambi, hakuna anachonizidi kingine, hakuna kingine anachonizidi zaidi ya dhambi. Ndio nakwambia hivyo, hakuna kingine anachonizidi zaidi ya dhambi.
Labda kwenye hii kesi ya Harmonize pamoja na Sarah, ni nani ambaye anaweza kaaibika hapa?
Sasa kuaibika blaza umjui. Yule kilichobakia sasa hivi ni safari ya kurudi Chitooli. Ila ninachomuomba Sarah, akishachukua mali zake asisahau kumpa 25,000 ya basi la kurudi kwao Mtwara. Asimkombe kila kitu, amwachie hata 25,000 ya basi ya kurudi kwao Mtwara huko. Sijui Kimbinyiko, sijui kuna basi gani, basi zao unatoka leo Dar es Salaam unafika kesho.
Zungu.
Basi inalala, inatembea hadi Mkuranga, inalala pale kwa ajili ya kukwepa Simba wasifanye mambo yao. Kesho asubuhi mnakurupuka tena. Kwa hiyo unaenda siku mbili. Si unajua? Kwa sababu hapo maana uchumi utakuwa ushayumba sasa. Kwa sababu hapo itakuwa hakuna la mwazini wala la mnadi swala. Inabidi urudi nyumbani tu.
Endapo kama ukifanyika mgao, maana yake hata ile Konde Gang haitakuwepo.
Sio Konde Gang tu. Hadi mawigi ya Kajala yale yanaenda kwa Sarah. Si hela ya Sarah. Hadi mawigi ya Kajala yale yanaenda kwa Sarah. Kwa sababu ile ni hela ya Sarah ndio imenunua mawigi, sijui nini nini nini, ushaona? Kila kitu kinarudi kule.
Kwa zile bleach za Kajala
Ananyolewa. Hadi bleach zile inabidi anyolewe. Sasa si hela za Sarah. Nimekwambia hadi tattoo inabidi afute. Tattoo zile nini inabidi afute. Hela ya Sarah.
Boy.
Kila unachokiona Harmonize. Harmonize kwenye mwili wake. Yaani Harmonize mwili na maisha yake anachomiliki chake mwenyewe ni unene tu tumbo. Harmonize anamiliki nguvu ya buku.
Na nimeona jamaa mmoja alicomment jana kwamba kiukweli Harmonize alifanya makosa makubwa sana kumwacha Muitaliano, kumwacha mzungu wa watu. Mzungu alimpenda kweli Harmonize, lakini Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye hana mapenzi ya kweli.
So alimpenda, alitaka kumstiri. Ila sasa binadamu hajataka kustirika. Kwa hiyo asitaka kustirika, haki yake kuzalilika. Basi tumwache azalilike. Alitaka kustirika, yeye hakutaka kustirika. Basi mwache azalilike. Kwa sababu Sarah alitaka kumstiri. Ila yule jamaa hakutaka kustirika. Kwa mtu asitaka kustirika, dawa yake ni kudhalilika. Kwa mimi naunga mkono hoja Sarah aendelee kupambania haki yake. Ipo siku tutakuja kuimba hapa, tutakuja kusema kwamba huyu jamaa ni upoje. Yaani tunapoelekea tutakuja kujua roho ya yule jamaa ipoje.
Oh, ya Harmonize.
Tutakuja kujua. Kuna kitu kimejificha ila tutakuja kujua. Kwa sababu naona hata Kajala yenyewe naye angekuwa ni dada yangu, yani ndugu yangu karibu, ningemwamba makofi. Wallahi nakwambia.
Kajala. Unyama unyamani.
Unyama unyamani. Ndio mimi nakupeni sasa. Na siku ya kwenda mahakamani, siku ya kutoa haki, inabidi muende pale mkashuhudie bwana. Mtu anavonyolewa hadi ngozi zile. Rrrr. Rudi kwenu Chitooli huko.
Konde Boy, Konde Boy, Konde Boy anakwenda kunyolewa.
Hapo ndio nakwenda kuisha habari yake. Sasa kama yule ndo ananyolewa anarudi huko, sasa sijui akina Ibra atarudi wapi. Kwa sababu huyo Ibra toka aanze muziki hajawahi kumiliki hata laki. Laki yake. Huyo Ibra toka aanze muziki hajawahi kumiliki hata laki yake. Sasa Kama wewe msanii wako utajai kumiliki hata laki yako. Laki hajai kumiliki laki yake bwana. Au ngoja nikuulize swali moja. Toka Ibra aanze muziki, lini ushasikia anafanya show, yani promoter anambuki? Labda promoter kutoka nje na Konde Gang nini, anambuki bwana, leo Ibra ana show labda sehemu fulani. Lini ulisikia hilo?
Siwewe kusikia.
Sasa anapata wapi hela? Ukienda YouTube nyimbo zake zina views 600, sijui 2000. Ukiona wamezidi ndio wao wakuboost boost mara uongo na kweli. Msanii huyu anapataje hela? Ana uambassador wote nchi hii. Ushaona? Ndio maana nikwambia toka mwanzo, wasanii wa Konde Gang hamna kitu. Kwa hiyo laana ya Sarah hii ndio inaenda kuwarudia. Najua mtu hata yeye brother, mtu akikupa haki yake ukaitumia vibaya, ipo siku itarudi kwa mwenyewe. Japokuwa hata kama itachelewa, ila ipo siku itarudi kwa mwenyewe. Kwa hiyo ni fundisho hata kwa sisi pia. Tukipata watu wa kutusaidia, tuishi nao vizuri, hata tukiachana nao tuishi nao, tuachane nao kwa vizuri. Kwa sababu ipo siku laana yani laana siku zote inarudi. Hata kwa kuchelewa itarudi. Na laana isipokupata wewe basi itapata hata kizazi chako, mwanao, wajukuu, nani. Laana huwa inarudi yani. Malipo ni hapa hapa duniani, akhera kuhesabiwa.
Watu walimuona Sarah kama mjinga kwa sababu alikaa kimya muda mrefu sana.
Hamnaga mzungu mjinga. Hakunaga mzungu mjinga nakwambia hivi. Yaani ukiona mzungu mjinga huyo, lakini hakunaga mzungu mjinga. Au labda chizi. Lakini wewe nitajie mzungu gani mjinga? Yaani mtu atumie nauli kutoka Italy, yeye na familia yake, alipe mahoteli, maviza, mavitu kibao, waende kupoteza muda, kwa sababu mzungu hakuna kitu anachojali kama time, muda. Akaenda kupoteza muda mahakamani, akaenda kudai haki yake. Unajua kuna kitu cha maana ambacho yeye anakidai, anajua, ambacho yeye yani mwenyewe anajua mimi nafuata nini. Kwa hiyo Sarah ni anajua nini anafanya na nini anakitafuta. Hawezi akapoteza muda yeye na familia yake, akapoteza nauli, akapoteza mavisa. Kwa sababu muda wanaotumia kwenda mahakamani, labda angetumia kufanya vitu vingine ambavyo wenda angepata riziki, wangepata vitu vingine tofauti. Lakini kuna kitu chake cha muhimu ambacho sisi labda vingine sisi hatuvijui, anakifuatilia na hisi atakipata kupitia mahakama, kwa sababu mahakama siku zote ndio inatenda haki. Kwa hiyo ndio hivyo.
Wakati Sarah yuko mahakamani, tunaona Harmonize yuko London bwana.
London ipi?
Harmonize yuko London.
London ipi unasema wewe?
Uingereza?
Hata Chamazi kuna London kule. Mpigie video call kama yupo London hapo, akaonyesha. London ipi? Anafanya nini?
Maandalizi ya show.
Anapata nini? Ana show gani? Sasa siku hizi kwenye show akienda ana impact yoyote. Show inaingia watu wawili, watu watatu. Promoter gani atakuita London ukafanya show? Show inaingiza watu wanne, watatu. Na watu wanne watatu ni rafiki zako ambao mlikuwa mnachati toka kitambo. Mtu mmoja kukusupport tena wameingia bure, umewapa complimentary. Watu wanne sijui watatu, alafu mtu akakuja show London.
Mimi ndio teacher mimi.
Bro, kuwa serious bwana. Labda nikwambia teacher labda kwa kina Mandonga. Kwenye usanii kwa yupo, nishakwambia. Ukirudia tena sasa naona utakuwa unanivunjia heshima. Kwenye list ya wasanii top 10 nchi, yule bwana hayupo.
Arudishe mali za watu.
Arudishe mali za watu. Akashindana kina Mandonga sasa.
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?